Tufanye kazi kwa bidii ili tulisogeze mbele ili gurudumu.
Sidhani, lakini ni kama anataka kunikaba hivi.
Anet ninavyomjua mimi yuko very serious katika kazi.
Nilitamani kuwa huru, kufanya maisha yangu mwenyewe.
Kama mtu hajaelewa, nitamwelewesha.
Everything will be alright.
Devi.
NANDY.
Sasa nisikilize. Naomba msubiri taarifa zitakazorudi nikitoka kwao.
Subiri hapo hapo. Mwali yuko ndani chumbani kwako.
Lakini kazi kwa naendelea vizuri.
Hey. Nini? Umewaambia wangapi umewatangazia?
Kumwambia kitu gani?
Kwamba unahitaji watoto.
Waweke wazi, watu wanataka kusikie. Waambie una nini?
Sina ujauzito.
Uliniambia mwanzo alikuwa best friend wako, ikawaje akatani kuwa adui yako?
Yaani najua tu kwamba wewe kukaa mbali na mimi huwezi. Unanipenda wewe.
Kwanza kama umeota, umemwona bi harusi?
Sasa nitakosa kumuona wakati mimi ndo ninamfungulia mlango.
Ukweli ni kwamba tukio ambalo limenitokea leo limenikumbusha mambo mengi kwenye moyo wangu.
Nimeamua kuandika usia wangu upya.
Na sisi wakina sisi ambao hatuwezi kuandika wosia, unakuja jikuta ghafla tu umekufa.
Itakuwa kibibi amemshawishi amwandikie kila kitu, hakuna kitu kingine hapa.
Sasa mimi napelekwaje shambani na sungusungu?
Mimi nimeongea na familia yake tangu tukio lile lilivyotoka siku ile mpaka leo hawajui yuko wapi.
Kama nilivyokuambia, nimekutana na mtu airport, lakini naona kama ndo atakuwa the final one.
Unajua ni mara ngapi umeshaniambia kuhusiana na huyo the one?
Mama mkubwa, nikwambia mara ngapi? Yakubu sio boyfriend wangu. Nakwambia mara mbili mbili.
Kwenye maisha yako yote uloishi, haujawahi kuwa hata na mahusiano yoyote na mtu, hujawahi kuwa hata na mchumba.
Nyie watoto hamna adabu kabisa.
Ah, mkubwa sio kwa ubaya.
Ndiyo tabia ya vijana wa leo.
Nimekuelewa bwana wakili.
Hivi mlienda kumwambia nini Linda siku ile?
Mimi nimeamua kusema ukweli. Msikilize, msisikilize, nitawaeleza.
Sunge.
Nimesema niko sawa. Usinifuatilie.
Penzi, unajua mimi sipendi vita na sitapenda kuumize.
Thubutu amuumize nani?
Alikuja hapa jana usiku, Chidi.
Ah, na nini?
Atakuja kuleta matatizo baadaye.
Naomba uheshimu kazi yangu na uheshimu kazi yako pia.
Kukujulia hali pia ni kesi.
Bado anafanya ujinga ujinga wake tu eh.
Utasema mwanaume huyu kama dawa, au utasema nimeenda kumtafuta mizimuni, jinsi anavyonitesa.
Anatishia kuharibu maisha yangu, biashara yangu, jasho langu.
Na je, akikuletea shida?
Anet, mimi sijali wala nini sasa hivi.
Anet aliniambia pia Hanki aliposhikwa alipewa kazi ya kutuchunguza.
Yaani hata sielewi kwa nini Roy alinishika. Ningemchapa tu mara moja.
Wakati mwingine hadi najifikiria sijui kwa nini hata tuliamua kumpoteza Linda mapema.
Na hii ndio heshima ya mwanamke kumkabidhi pochi.
Unanifanya na kupenda zaidi Kashaula.
Nataka uniambie ukweli wako wote, nione kama unastahili kupa muda wangu.
Bosi akitoka nje ya ofisi haturuhusiwi kumpigia.
Naweza kukutimua muda na wakati wote.
Bosi, unajifanya unajua kila kitu, utajipanga.
Kwa nini wakushike wewe na sio yeye?
Sijui nikwambie nini basi uweze hata kunielewa mama yangu.
Nataka nini mimi Carlos kwa yule mwanamke?
Na mambo chungu mzima yananizonga, nataka niyatatue. Sasa wewe ukiendelea kuniharibu akili yangu, shauri yako litakukuta lisilokukuta.
Kuanzia leo usitake kujua hali yangu.
Baby, Hank!
CHIBU.
Kwa hiyo hatari yangu hapo ni ipi?
Ungekuwa umenunua shares, basi yale madeni na shida zote zingebaki pale pale.
Lakini mbona sijawahi kumwambia Sada kuwa
ulishawahi kumteka CHIBU ukakaa naye zaidi ya wiki mbili.
Sinaongea na wewe, mbona umekaa kimya?
Mbona mimi nimekuuliza hutaki kunijibu? Umekazania mimi nikujibu.
Nishajua dhahiri nini mnachotaka kukizungumza.
Hivi unajua kwamba ule ni danga, tena danga la bei ya juu. Anakaje pale? Mama.
Usiseme ukamaliza. Kumbuka babangu naye anaishi mule mule.
Kweli Yakubu, wewe angalia mapenzi yanavyokupelekesha mpaka unashindwa kula.
Isitoshe tulikuwa tuna mipango ya
Hakupendi NANDY, hakupendi.
Niachie tupambane kama wanaume. Yaani nije leo kibibi, kweli tuliongea kwamba nije leo.
Kama Angel ni muhimu sana kwako, utachangamsha hiyo akili yako uje unisikilize.
Unataka nini?
Nataka kujua umeona nini ambacho kimekufanya umechanganyikiwa hivyo.
Hayo ni mambo yangu.
Hebu acha jeuri bwana, pisha nikamuone.
Bwana mama.
Tumekuja kumwona babangu lakini nahisi hatujamkuta.
Kashauri babako mzazi.
Kati yetu sisi na nyinyi hakuna urafiki wa aina yoyote hapa, lakini kwa wakati kama huu tunahitaji msaada wako.
Hamsemi Konde kafanya nini? Kila mtu anamung'unya ya kwake tu. Mimi ni malaika, nitajua nini kinaendelea. Hii familia ina kiherehere.
Ofisi yangu bado ipo, sio?
Hiyo ndo tabia ya babako, wala huna haja ya kumtetea.
Na ule uzee wote alionao, si anataka kujipandisha pressure.
Nitalipia umeme sio Kigoma kaka.
Oya Mawala, asikuongeleshe sana huyu mzee. Sikia, swala la Kigoma hapa ni sheria. Ushiriki usishiriki lazima uchangie. Sijui umeelewa babu? Hii ni nyumba yangu mimi, sheria zangu mimi. Kama unataka utaishi. Kwanza Kigoma kinakaribia mwanangu.
Si NANDY ametoka hapa akasema anakuja kwako.
Ila aliondoka ulipompigia simu akidai unamuita.
Hapa tumeshapita kijijini kwenu au bado?
Ni hata sijui.
Sio kila wingu mvua lazima inyeshe. Kuna kiwingu kingine kinatanda afu kinapita.
Si kitu, ila ni huyo Carlos wenu. Kila nikipita ananiangalia vibaya sana.
Mpuuzi yule.
Kila tatizo linalotokea katika familia yangu, wewe uko katikati. Unaitafuta nini familia yangu?